Nataka niulize wewe patron wa Nairobi Hospital, wewe Kasongo, wewe patron, kwani wakati wako saizi ndio kumeanza kukua ati na watu hawakulipwa pesa ati wanadaiwa 9 billion? Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta was still the patron. Mbona hiyo hospitali haikupiganiwa? Wakati wa Mwai Kibaki hiyo hospitali bado ilikuwa, mbona hakukuwa na mgogoro? Wacha ati sasa William Ruto ati leo hii anaenda ananyamaza, anatuambia ati sasa yeye atanyorosha Nairobi Hospital makateli much. Team, media team. Kwa majina yangu naitwa Elias Mwangi, youth leader Nairobi County na DCP na chama cha DCP. Mimi ndio youth leader hapa Nairobi na chama cha DCP. Kwanza nataka kuongea haya maneno ambayo yanaendelea kwa hili taifa letu, na tukianza na mambo ya Nairobi West Hospital, Nairobi Hospital. Nataka niseme hivi, Nairobi Hospital, it is a private entity, a private entity with a certain number yenye iko na shareholders, watu 300 shareholders. Lakini I bet to agree with you that the president is the patron of Nairobi Hospital depending na for the fact yeye ndio amechaguliwa na hiyo ndio katiba yao. Lakini nataka niulize wewe patron wa Nairobi Hospital, wewe Kasongo, wewe patron, kwani wakati wako saizi ndio kumeanza kukua ati na watu hawakulipwa pesa ati wanadaiwa 9 billion? Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta was still the patron. Mbona hiyo hospitali haikupiganiwa? Wakati wa Mwai Kibaki hiyo hospitali bado ilikuwa, mbona hakukuwa na mgogoro? Wacha ati sasa William Ruto ati leo hii anaenda ananyamaza, anatuambia ati sasa yeye atanyorosha Nairobi Hospital makateli waishe. Nataka nikwambie wewe William Ruto, you should be ashamed of yourself. Kama ni ukweli unataka kutengeneza Nairobi Hospital, enda utengeneze Kenyatta Hospital kwanza. Enda utengeneze Mama Lucy kwanza. Wacha kujifanya vyenye wewe ati sasa ni mzuri, ati wewe ndio unakuja hapa kutuambia venye unatengeneza. Unatengeneza nini? Mambo yako yote tunakujua. Na tunajua wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe mkora, wewe mbinafsi, wewe mtu mbaya sana. Na unataka hapo hapo ndipo Nairobi Hospital. Hiyo ndio inatengenezaka viongozi. Na viongozi wote wakati Babu Owino aligonjeka, alienda Nairobi Hospital. Wakati Rigathi Gachagua aligonjeka, alienda Nairobi Hospital. Wakati Kalonzo Musyoka hata akigonjeka, ataenda Nairobi Hospital. Lakini wewe unataka juu umeshindwa kuwa contain, uende uibe hiyo hospitali ili wakigonjeka wakienda kwa hiyo hospitali hata wadunge sindano wakufe. Tunakujua wewe umeisha. Tunakujua saa hizi wewe, hawa watu wa alternative government wamekupatia stress mpaka wewe William Ruto umekonda mpaka kichwa. So mimi nakwambia hivi kwamba wewe William Kasongo, wachana na mambo ya wenyewe. Wachana na mambo, wachana na akina Tuju wafanye kazi zao. Leave the business people wafanye kazi zao. Wacha kuharakisha watu, wacha kutaka kuibia kila mtu. Wewe pia wewe utakuja kumaliza urais. Na mimi nataka nikwambie William Ruto, wewe kwamba wewe unaharibia mpaka mtoto wako George Ruto. George Ruto ni kijana mzuri sana. Kijana hata labda anaweza taka kukuja kukua rais siku moja. Lakini wewe tukikumbuka vile ile tabia yako na mienendo yako ulikuwa unafanya kuwa president, hata George Ruto hata kuwa na chance ya kuingia presidency. So mimi nikwambie hivi nikimalizia kwamba hii Kenya mwanabiashara yote anataka kuinvest. Either unataka kuinvest na hospitality ama unataka kuinvest na mambo ya healthcare. Sasa leo hii ati tangu lini William Ruto anatuambia ati yeye atakuja kuprotect? Umeshindwa kuprotect Kenyatta Hospital. Umeshindwa kuprotect SHA. Sasa saa hizi umekuwa na akili mingi sana. Yaani nasikia ukiambia watu, nasikia ukiambia ati watu wamekula, wamenona mpaka waende gym. Sasa mimi nataka nikwambie hiyo gym unaenda saa hizi wewe yenye imekukondesha mpaka kichwa, yenye imekukondesha mpaka masikio, hatuwezi enda hiyo gym. Achana na viongozi wa alternative government na we have 50 months to go, na tutakumalizia asubuhi na mapema, na utakuja kujua ujui. Thank you very much.